Hey, mambo vipi? Natumaini uko poa kabisa na mambo yako yako safi. Moja kwa moja kupitia Instagram siku ya leo, mambo yanazidi kuwa ya moto sana kuhusiana na familia nzima ya Diamond Platnumz na wanawake ambao Diamond Platnumz tayari alishakuwa na mahusiano nao. Baada tu ya Diamond Platnumz siku ya jana kusemekana kumtambulisha mpenzi wake mpya ambaye anafahamika kwa jina la Andrea Abrahams. Ni mwanamke mrembo sana, utaweza kutazama hapo picha na kuona. Katika maisha yetu ya kawaida hakuna kitu ambacho kinauma sana pale ambapo unamuona mpenzi wako wa zamani ameingia kwenye mahusiano mapya na wanaishi kwa amani, kwa furaha kabisa. Hicho ni kitu kwa asilimia kubwa sana, ni kitu ambacho watu wengi wanaumizwa nacho sana. Kwa mfano kama ambavyo unaona Vanessa Mdee pamoja na Rotimi upande wa Jux, kwa namna moja au nyingine inaonekana kabisa Jux anaumia. Hapo chini utaniandikia experience yako kuhusiana na mambo haya, kumuona mpenzi wako ame move on na amepata mwanamke mwingine. Hii hali imemtokea Tanasha Donna siku ya leo baada ya kusikia taarifa ya Diamond Platnumz amepata mwanamke mwingine. Hii ni kitu ambacho kimeongelewa kupitia ukurasa wa Instagram wa Tanasha Donna, na kuna mambo mbalimbali ambayo ameyafanya baada tu ya Diamond Platnumz kuonekana akiongea video call na huyu mwanamke kutoka South Africa. Basi ukitaka kujua ni nini ambacho Tanasha amekifanya, hapo chini ninakuomba kuna neno limeandikwa subscribe, utaminya hilo neno, na pembeni hapo kuna alama kengele, utaminya alama kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata habari pale ambapo tunaweka habari zetu za kila siku kwenye chaneli yetu. Mtangazaji wako anaitwa Hansi David, kwa kifupi ni HD. Leo kuna mambo mbalimbali ambayo yamezidi kuongelewa kupitia Instagram. Jambo la kwanza kabisa, Tanasha amekuwa akifananishwa na huyu mwanamke wa Diamond Platnumz, na mambo mengi ambayo watu wanamfananisha Tanasha na huyu mwanamke ni kutokana na lugha ambayo Tanasha alikuwa anaongea kipindi kile, ilikuwa ni Kiingereza na huyu mwanamke anaongea Kiingereza. Tanasha ni mtoto portable na huyu mwanadada Andrea Abrahams ni portable. Tanasha alikuwa na asili kama ya uchotara na huyu mwanamke pia na asili kama ya uchotara. Basi kuna vitu mbalimbali ambavyo watu wamekuwa wakivifananisha kati ya Andrea Abrahams pamoja na Tanasha Donna. Lakini kuna watu wamefika mbali sana kumfananisha urembo, ni nani mrembo zaidi kati ya Tanasha Donna au Andrea Abrahams. Na wewe pia hapo chini utaandika jibu lako, ni nani mrembo kati ya hawa wawili, kama ambavyo unaona hizo picha hapo chini. Basi baada tu ya Tanasha Donna kusikia hizo taarifa, kuna video aliposti moja kwa moja kupitia Insta story yake, ambayo hiyo ni video hakuongea neno lolote, alikuwa ameshika tama na hakuongea neno lolote. Baadaye Tanasha Donna akaendelea kuposti memes pamoja na maneno mbalimbali ambayo kama unajua Instagram kuna maneno mbalimbali. Tanasha ameposti maneno yafuatayo. Amesema, hebu patia picha, unahitaji kunifanya niwe na hasira, lakini upande wangu wala sijali, I don't care. Hayo ni maneno ya Tanasha ambayo ameposti kupitia Instagram siku ya jana. Unajua kabisa mpenzi wa mwisho wa Diamond Platnumz ambaye tunamfahamu alikuwa ni Tanasha Donna. Hivyo basi Tanasha Donna hili tukio linamhusu sana kwa sababu aliyepatikana sasa hivi ndiye aliyerithi kiti chake. Hivyo Andrea Abrahams ni mrithi wa Tanasha Donna. Kwa namna moja au nyingine, kati ya wanawake ambao walikuwa kwenye rotation ya kudate na Diamond Platnumz, Tanasha Donna alikuwa ni mtu wa mwisho na ndiye mtu ambaye sasa hivi amepata mrithi. Basi kwa namna moja au nyingine, watu wanasema Tanasha Donna kama kuumia basi atakuwa ameumia, lakini kwa upande wake yeye ameweza kuandika hayo maneno, na hayo maneno ni masaa machache tu baada ya Diamond Platnumz kuonekana live akiwa na huyu mwanadada mrembo South Africa, ni jirani kabisa wa Zari the Boss Lady. Huyu mwanadada ni mpore sana na ni mwanadada ambaye bado hajui Kiswahili, basi hata kuchambwa hataelewa chochote kwa sababu yeye hajui Kiswahili kama ilivyokuwa Tanasha Donna. Sasa hivi anajua Kiswahili, anaongea Kiswahili vizuri kabisa, lakini huyu mwanadada hajui Kiswahili, hivyo Itabidi ajifunze lugha ya Kiswahili kwa ajili ya kuendo au kuishi vizuri na Watanzania na mashabiki wa Diamond Platnumz. Na hivi karibuni pia na yeye atapata mashabiki kama ilivyo kwa Tanasha. Kipindi kile alikuwa na mashabiki wengi, lakini baada ya kuona Diamond Platnumz na Tanasha pia akapata mashabiki wengi. Sasa unajiuliza haya maneno ya Tanasha Donna ni kweli amemwandikia Diamond Platnumz kwamba Diamond Platnumz anajitahidi kumfanya Tanasha Donna apate hasira kwa kumpostia au kwa kuonesha kwamba tayari amepata mwanamke mpya, au nahisi Tanasha Donna alijisikia tu kuongea haya maneno, lakini alikuwa wapi muda wote kuongea haya maneno? Ameongea maneno haya baada tu ya Diamond Platnumz kusemekana amemtambulisha mpenzi wake mpya. Huyu mpenzi wake ni mdogo tu, ameshindwa mwaka mmoja na Tanasha Donna. Yeye ana miaka 24 na amefunga mwezi wa kwanza mwaka huu miaka 24. Hivyo basi ni bado mdogo mdogo na ni mbichi kabisa. Diamond Platnumz amejipatia mwanamke mrembo na mwanamke mbichi kabisa ambaye sasa hivi Instagram mada kubwa kabisa watu wanamfananisha huyu mwanadada na Tanasha Donna. Sidhani kama wamefanana. Hapo chini ni kazi yako wewe kuniachia maoni yako kama ni kweli wamefanana au ni maneno tu ya watu Instagram kwamba wameamua wafananishe Tanasha pamoja na huyu mwanadada. Asante sana, nikutakie wakati mwema na nikushukuru sana mtu yoyote ambaye umepay attention na kusikiliza habari hii kwa mwanzo hadi mwisho au kwa namna moja yoyote ile. Asante sana na nikutakie siku njema. Mtangazaji wako uliyekuwa nami ni Ansi David HD, na hii hapa ni chaneli yako pendwa kabisa ambayo inakuletea habari pamoja na matukio ya kila siku. Usisite kusubscribe na kuminya alama kengele. Nikushukuru sana na nikutakie wakati mwema.